Kati ambayo ya kitu ambacho kimekuwa na mkanganyiko sana katika makanisa ya, nizungumzie makanisa ya kilokole au yes, makanisa ya hivi karibuni ni kuhusiana na matumizi ya pombe. Kwako hili unalionaje? Au mafundisho ya matumizi ya pombe kwako unayachukuliaje?
Pombe sio kunywa tu ubaya. Biblia imeandika amelaaniwa ampae jirani yake kileo. Mkumbuke hiyo. Sio kunywa tu. Yule anayempa amelaaniwa. Hatuwezi kung'ata maneno. Hakuna nampe kileo aliye karibu na kupotea. Biblia imesema asahau shida zake. Watu hawanywi pombe kwa kupenda. Kuna mambo yamewavuruga huyu. Mbona ulipozaliwa kwa mtoto hujapewa pombe? Pombe ile ingekuwa sehemu ya chakula ujue. Uji, pombe na ziwa. Vyakula unavyokula ukiwa ukubwani mwenyewe unaamua. Matokeo ya pombe mara nyingi sio mazuri. Unaona kina Nuhu kule wameveshana pombe wakalala wenyewe. Kwa hiyo mimi nikwambie, watu wanaposema kwamba pombe ni muhimu, sisi ni wateule, ukumbuke.
Ndio.
Hapa ukiteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje leo hii kila kitu kinabadilika. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, bali ninyi mzao mteule, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, kuhani wa kifalme, mlioitwa kutoka giza mzitangaze fadhili za Bwana. Kwa hiyo mteule huwezi kufanya mambo ya ovyo ovyo, uwe mlevi, mtu wa ovyo ovyo. Ukiteuliwa hapa kila kitu, hata mavazi yanabadilika. Hata kuzungumza kutabadilika. Utazungumza kama bosi. Uzungumze namna kama nimekunywa supu ya ulimwambuzi. Utazungumza in fact of course am kwa mbwembwe umeteuliwa. Vitu vingine unajifanya kama vile vikumbuki. Sisi ni wateule, sisi ni wanadhiri wa Kristo. Kama vile kina Samson katika Waamuzi. Biblia inasema kileo kisipite kinywani mwake. Anayekunywa sisi tumsaidie, hatuwezi kumlaumu, tumsaidie kutoka huko. Lakini hatuwezi kutangaza kwamba ni vizuri, unaona? Na watu wanafanya kufuru kwamba Yesu alitengeneza pombe Kana ya Galilaya. Kwenye Yohana sura ya 2. Ile ni kufuru ujue. Kwenye mabarasi ya Kiyahudi, masinagogi ya Kiyahudi kama misikiti, huwezi kutengeneza pombe wewe. Utaenda msikitini leo ukatengeneze pombe? Kulikuwa na pombe tofauti hivi, hii divai tofauti ya yini chani kwa Wayahudi. Tofauti chamsu nini tofauti na zote. Ukule kwa Timotheo anasema kunywa vinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako. Sio pombe ya kulewa, kwani pombe inaponya tumbo? Tangu lini pombe inaponya tumbo? Tungeenda hospitali, mbona tungeenda baa tukapone matumbo? Kulikuwepo na divai kama vile dawa za hospitali ambazo unapewa ni za kulevya, unapewa kwa ajili ya operation. Lakini huwezi kuruhusiwa na madaktari, chukua hii ukatumie.
Wanasema kunywa usilewe.
Haiwezekani. Hiyo kunywa usilewe, usizoelee ulevi. Mwanzo wa kulewa ni kuzoea kunywa kila wakati. Kama hutaki nguruwe usionje hata mchuzi wake. Kwa hiyo wakati mwingine ile kufuru pale Kana ya Galilaya, Yesu hakwenda kuanzisha pombe pale, alikwenda kufanya muujiza sio wa pombe, ni kufuru. Alienda pale kufanya muujiza wa kuokoa maisha ya mtu. Ndoa ya kwanza Bustani Eden ndio kifo kilitokea kati ya Kaini na Habili walipomruhusu Ibilisi. Ndoa ya pili ya Yesu ndio ile ya kwanza kwa Yesu, Agano Jipya ya Kana ya Galilaya, anahusika na familia. Bwana Yesu anaanza na familia, muujiza kwenye familia. Pale alimuokoa mwandaaji bwana harusi ambaye vyakula vimeisha na vinywaji. Kwa Wayahudi unauawa. Ndio maana akasema mpelekeni mkuu wa meza, kamati ya maandalizi. Kanywa. Ukiandaa kitu alafu kikaisha katikati kwenye harusi, adhabu yako ni kifo. Yesu alikwenda kutoa roho ya mauti kwenye familia, kwenye ndoa. Hata kama vitu vimepungua, watu wamwite Yesu. Yesu anajaza, wasiuane, wasiue hiyo ndoa kwa ajili ya upungufu wa kiuchumi, upungufu wa amani, upungufu wa mazungumzo, upungufu wa furaha. Maana furaha pia huwa inapungua hata kwenye ndoa. Ile furaha ya kwanza ya uchumba sio mnayokuwa nayo kwenye ndoa hiyo. Ile amani ya kwanza ya uchumba sio, kuna kupungua vitu hivyo. Yesu anajaza huo upungufu, watu wasiue.